Fungua, fungua.
Saidia mkono kwa.
Watoto wake walikuwa ni wanne, si ndio?
Vijana wawili, watoto wa kike watatu.
Oh, lakini sasa ndio imebaki hiyo.
Wamebaki wanne.
Okay.
Esther.
Esther. Esther, una feel vipi leo umepata mama yako?
Nashukuru sana.
Eh, ni muda mrefu hujamkuta.
Nashukuru sana.
Umefurahi leo? Umefurahi sana.
Na nashukuru sana.
Au hujaamini?
Sasa hivi nimeamini, ila wakati nasikiaga nilikuwa siamini.
Eh,
Ila sasa hivi nimeamini, nashukuru sana.
Tunza mama eh?
Aya.
Sawa? Angalia mama vizuri, asichomoke tena. Sawa?
Aya.
Haya, asante sana.
Aya.
Naam. Bosi, unaniambia kwa majina unaitwa?
Mimi naitwa Tadayo Keu Hashashi.
Tadao Keo Kashashi. Ni mama mkwe.
Mama mkwe. Ambaye mtoto wake msichana ndio
Labda huyu mke wako na huyu mtoto wako. Kwa hiyo hii ni mjukuu wake na huyu ni mtoto wake.
huyu mtoto mjukuu wake, Mtoto wake ya mama.
Mama amepotea kwa muda wa miaka 11
Miaka 11 mpaka sasa.
na amesema amefika vipi kule?
Nasema tu kuna mtu mmoja kanipeleka, sasa siwezi kujua kwamba ni mtu gani ambaye amepeleka.
Labda unaweza kumuuliza amempeleka kwa njia gani, gari ndogo au lori ama alimpokea kwa basi?
Kajala. Kai fuka kai anyi, mo kai anyi kai kwa inje na mutoko kana kai adane pik pik. Fuka kai anani ho khanya kwa anyi ho. Kanura da kwa kamene. Akwa anyi bune da kanu wangi. Agu nga baga shanga agu kana anyi bune da ba mutok. Ko baga shtamu. Nasema nimeenda mimi mwenyewe kwa mguu.
Kwa hiyo ametoka nyumbani mpaka Mambrui kwa mguu.
Ametoka Morogoro mpaka Mambrui kwa mguu.
Kwa mguu.
Kwa mguu.
Nchi nyingine mpaka nchi nyingine kwa mguu.
Mpaka nchi nyingine, mpaka nchi nyingine. Kasema nimetembea, nauliza njia, ananiambia ndio hii, ndio hii, ndio mimi natembea tu.
Na
Haya bete kagali sagala, haika sagala yena bete. Kosa. Ako tani ini. Sema alikuwa anatafuta watoto wangu.
Oh, alikuwa anatafuta watoto wake. Okay. Na
Sagala. Sagala. Ani afukia nje banyanyi da kwa kile abuni. Fuka.
Nganyi do kile abuni. Yin sagalla. Sagalla. O ke ba nganyi dile abuni. Kwanda kai da kai rochi kana kai man da kai rochi. Pero nani ni adi. Anasema nikifika sehemu naambiwa lala stesheni hapa, hakuna kitu yoyote ambaye atakuchukua. Sema stesheni.
So amekuwa akilala kwa station. Station ya nini?
Alikuwa station tamu tuku kana dia polisi.
Polisi? Balozi.
Balozi.
Amelala kwa balozi.
Balozi yani kama wale wazee wetu wa nyumba kumi, wazee wa nyumba kumi, wazee wa mtaa.
Wazee. Oh.
Yenyi yani alikuwa anatumia kwa wazee. Kwa wazee.
Nashukuru sana.
Anasema nashukuru sana maana alikuwa nimesha nimelia sana.
Sana. Na hiyo miaka 11 wewe ulikuwa unatafuta watoto wako.
Anasema miaka yote nilikuwa natafuta watoto wangu.
Leo amewapata.
Nimepata.
Sawa sawa.
Majala, wacha kana fuko chia nei. Chwa ne ya biang. Yi ngula sisi yani wacha wa ne ne da. Ya ga ma do ni yani. Wacha wa ne ne da. Ane da. Ahim da sa gala ne ra di da. Ahim da wacha ne. Ama bu ne wacha wa ne ne da. Wa ne ne da. Ya ga ji da mutu kwa ha. Asa aka umparini su ne wa ne hati buga. Kubarinya. Ishi da ha ya shukurani. Uksini hada kama tadeni.
Nashukuru mama.
Mama sikiliza huku.
Mama
Nesi. Nesi.
Betty,
Nasikia. Ruksin. Anasema nashukuru. Anasema nashukuru. Ni ane heti bagagu. Yega idangwa. Yega dangwa. Yega dangwa. Unajua waga naenda. Waga.
unakumbuka huyo?
Kayala, kenalni sis. Kenalni ni hata wacha ne di hati bagagu. Ni gila ha, wacha wane ni ha.
Mwambie amchukue yeye.
Ye bikeda wacha ile agu. Ka bikeda wacha ai.
Sawa, nashukuru sana. Mungu awabariki. Na tuko pamoja.
Alisafiri na nasikia kwamba alienda kutanishwa na familia yake, na sasa tumemiss sana huyu mama, sijui kama yuko nyumbani kama ni mzima, tunasema alhamdulillah.
Bro, unajua kina Lo?
La soja.
Ha?
Waalaikum salam. Alhamdulillah. Haya, kwaheri. Kwaheri.
Hui! Hui! Hey! Hui! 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 Hey! Alipotea na miaka 11, amepata na watu ya Kenya, Bahati nzuri ametoa taarifa hata wakati tumeenda kumchukua. Kwa hiyo nimempokea mama mkwe wangu na ni yeye, tulijua kwamba sio yeye lakini ni yeye mwenyewe. Na nimemshukuru watu wa Kenya, nimeshukuru watu wa Malindi ambaye ameokotea mama mkwe wangu. Amepotea na miaka 11. Huyu mama kabla hajapotea alikuwa akili yake kama amechanganyikiwa, ndio chanzo ya kupotea. Kwa hiyo amepotea Tanzania mpaka sasa hivi na miaka 11. Nafikiri tumepata juzi juzi hapa na kama siku 4 kupatikana kwake. Kwa hiyo nashukuru sana watu wa Malindi, Kenya, Mombasa. Nashukuru sana.
Mandani sida bugechi ya khwatanga gechi wan.
Magwanyi sagallan. Angiruksina ishina sande ya kwait ishina shukuru na nara dibigiasu. Kada miraga gwanne gwanne tibugaku. Kagwanne nga sagallan kama ne sawa ada dibigiasu.
Anashukuru sana.
Nimeona watoto wangu tibugaku kekel sagalla na ngwanya daga tanga dibugaku. Sube sawege.
Ngata hagindan. Angwanya taga tunge bata gini gon suko.
Sagalla tibugaku kega.
Inda haga.
Na
Luksini tana dega.
ni kubwa hii.
Huyu ndo mkubwa.
Na huyu mwingine.
Anasema huyu ndo mtoto wake mkubwa.
Huyu
Wa upande wa kike.
anayefuata.
Huyu ndo mdogo.
Anayefuata ndio yule wa dada, huyu ndio mdogo.
Benna hawa.
Sagalla asangwa anda bani manani. Na pia ina mwanaye. Ke kuran hawanja kai bitin. Ya kagi gura malinda kana kasuguran. Stana na kaman.
Tibuka shul.
Ah?
Ngevi togori tibuka shul.
Qorti bakashuli. Kai stara kama maba Malindi. Ishinga shukurani fuka Malindi.
Gori deni mamalindi.
Ah.
Iteni esiya sukari nda magoga. Orina magoga gwanta huwa.
Asa kusine kengi ishinga shukurani fuka Malindi. Kida ba.
Shushu yani kisalanda.
Aiya. Alafu kwa
Twende.
Nashukuru kwa sana kwa kupokea mama yetu kwa kupotea miaka 11, natafuta mpaka nachoka. Sasa hivi nashukuru watu ya huku kupatikana mama, yaani nashukuru sana watu ya Kenya.
nijitambulishe.
Sawa tu vyovyote.
Naitwa Tadayo Keteu, ni mkazi ya Morogoro. Mimi nashukuru sana watu wa Kenya, Mombasa, ambayo ni hospitali ya KEMSA. Aliokota mama mkwe wangu na akatibia na akajitahidi atoa matangazo mpaka tumesikia.
Kwa jina naita Maria Yohana. Nashukuru Mungu pamoja na hao walikuwa wanaenda kuokota, wanaenda kupokea mama pamoja. Mimi huyu ni mke mwenzangu toka mimi ndio yeye. Na siku walikuwa nasikia kama akapatikana mama akapata furaha kubwa, na sisi pia tunapata furaha kubwa.
Endelea.
Tunashukuru watu wa Kenya wamepata mama na akatoa taarifa kama tulikuwa na mama yenu. Tumepata furaha kubwa sana. Ulioenda kupokea ni Bwana Tadayo pamoja na kijana yake pamoja na mwanaye msichana yake. Tunashukuru Mungu pamoja na dokta ambaye alikuwa anahudumia mama.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Radhia Ali Omar kutoka County Assembly of Kilifi, Committee ya Health. Mimi nikiwa mmojawapo niliyoshuhudia kitendo cha yule mama aliyepatikana Mambrui ni mgonjwa na akaweza kutibiwa hapo Malindi Hospital akiitwa Magisana. Mimi natoa shukrani zangu za dhati nikiwa ni mmoja niliyoshuhudia hicho kitendo kwa Malindi Hospital Administration yote, ikiongozwa na Said Ali Said na wenzao. Niliwapata hapo boda nikiwa shahidi kabisa.
Wakifanya registration ya kumpeleka yule mama kwao. Kwa hiyo mimi kama kamati ya health nilifurahia kitendo kama hicho, nikaona ni vizuri, ni vyema pia mimi niwe mmojawapo wa kuwa pamoja na wao, na nikawa na wao na tukahakikisha yule mama amepelekwa zake, akapewa watu wake ambao ni wanaye. Na mimi napongeza sana Malindi Hospital kwa kitendo hicho walichokifanya, na ningeomba iwe ni mfano wa mahospitali mengine yote yaliyoko hapa Kilifi County na hata Kenya nzima, kwa sababu walifanya kitendo kizuri. Huyu mama alikuwa hajulikani kabisa watu wake, alitibiwa hapo na mwishowe akawa hakuna hata mtu mmoja aliyekuja kumtembelea. Kwa hivyo kitendo ama hatua waliotukua administrator, aliyetukua administrator wa Malindi Hospital akaweza kumtibu, na alipokuwa amepoa hakuweza kumwachilia tu kuzunguka, akabidi atafute watu wake, na watu wake wakawa wako mbali sana, lakini kwa juhudi zao Malindi Hospital walifanya jambo la busara la kutafuta watu wake, na wakahakikisha watu wake wamewapata na wakaweza kuwakabidhi. Mimi nimefurahia sana na nimepata na nimejenga imani kubwa sana. Ningependa nasema tena, mahospitali yetu hususan ya Kilifi yote yatukue mfano. Wanapomtibu mtu, akiona mtu ameletwa maybe amepata accident ama kwa ugonjwa mwingine yote na hana watu wake na amepona, ni muhimu kama administrator ya hospitali achukue hatua ya kuweza kujua huyu mtu yuatoka wapi na yuaenda wapi, kwa sababu mfano mdogo kama huyu mama angetupwa angeendelea kuugua zaidi na zaidi. Lakini alhamdulillah thumma alhamdulillah, mambo yote yalienda sawa, na hawakutaka hata kaunti pia iwasaidie, walijichangishia wenyewe madaktari na maadministrator wakatafuta mchango wao wenyewe, wakachukua gari yao, wakachukua na daktari, wakaweza kwenda mpaka boda na wakakabidhi watu wao. Kwa hivyo mimi zangu ni shukrani za dhati, nimefurahi sana na naomba hivyo muendelee hivyo hivyo. Shukrani.